Yesu asifiwe. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo ameifanya. Ni siku yetu ya tatu kuwa hapa Shinyanga na ni siku yetu ya mwisho. Tunaendelea na neno letu la jana. Neno letu linatuambia ushindi wa mwamini. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 mpaka wa 20.
Tasoma. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, na alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Tasoma kwa BHN. Nasema, naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu, ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu, akaleta mkate na divai. Abrahamu aliporudi baada ya kumshinda mfalme Kedorlaomeri na wenzake, mfalme wa Sodoma, alitoka kwenda kumlaki katika bonde la Shawe, yaani bonde la mfalme. Naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu, ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu, akaleta mkate na divai, akambariki Abrahamu akisema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu mkuu, muumba mbingu na dunia. Na atukuzwe Mungu mkuu aliyewatia adui zako mikononi mwako. Naye Abraham akampa Melkisedeki mchango wake, sehemu ya 10 ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulieleza ushindi wa mwamini. Tulitoka nyuma kidogo kwenye vipengele mbalimbali kuelezea safari ya Ibrahim alipokuwa anatoka kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amempa na kuelekea kwenye taifa ambalo Mungu, kwenye nchi ambayo alikuwa anaishi na kuelekea kwenye taifa ambalo Mungu alikuwa ametaka awe pale. Na tukaona baadhi ya sehemu ambazo Ibrahim aliweza kuzishinda baada ya kuweza kumsaidia ndugu yake Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaongea hapa kwenye ule Mwanzo 14 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 17. Tunaona ni Lutu alitekwa baada ya kuelekea Sodoma na akaweza kutekwa kule, lakini Ibrahim kwa upendo na baada ya kujifunza kutoka kwa Bwana kwamba hana tegemeo lingine, tegemeo lake ni Kristo, tegemeo lake ni Mungu, akaenda kumsaidia ndugu yake. Na jana tulisema kuna watu hapa, ndugu yako anaweza kupata shida, anaweza kupata changamoto, lakini wewe ukaona afai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona mfano wa Abraham kwamba Abraham anatufundisha. Nitoa tu mfano nikasema kuna mwingine anaweza akasema alichagua kusini, mimi nikachagua mashariki, kwa hiyo atakufa kivyake vyake. Haleluya. Lakini tulizungumza mambo mazuri kabisa. Tukaona Abraham yeye kwa moyo wake akaweza kumsaidia ndugu yake Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kile kitu tuliona ilikuwa ni ushindi. Ushindi ambao tunaona Lutu aliweza kufeli. Na Lutu alifeli mwanzo kabisa. Mwanzo kabisa Lutu alifeli kwa sababu Lutu, Biblia inatuambia watumwa wa Lutu na watumwa wa Ibrahim walikuwa na ugomvi. Na palipokuwa na ugomvi, Ibrahim, naomba kuwe na utulivu kidogo watu wa Mungu. Tunapokuwa na wakati wa neno, naomba tuwe na utulivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumwa wa Ibrahim, yani wafanyakazi wa Ibrahim na wafanyakazi wa Lutu walikuwa na ugomvi, na baada ya ule ugomvi Ibrahim akaamua, I mean Lutu akaamua wagawane sehemu za kwenda. Ibrahim akamwambia Lutu, ukienda kusini mimi nitaenda kaskazini, ukienda kaskazini mimi nitaenda kusini.
Na Lutu aliposikia hivyo akamwambia, mimi nitachagua Sodoma, sehemu ambayo nataka kwenda ni mto wa Yordani hapo. Kaona kuna vitu vizuri na mambo mazuri, kwa hiyo alivutiwa na ile eneo na akaenda kule. Lakini kiuhalisia au biblically, Lutu hakutakiwa kuondoka pale kwa kaka yake. Haleluya. Na jana tulifundisha kwa sababu mark of God ilikuwa kwa Ibrahim. Alama ya Mungu ilikuwa pamoja na Ibrahim. Kwa Lutu hakutakiwa kuondoka kwa sababu alama ya Mungu haikuwa kwake. Alama ya Mungu ya Lutu ilikuwa inapatikana kwa Ibrahim. Jana nikawafundisha kwamba kuna watu ambao wamebeba maisha yenu na Mungu ametaka iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapokuwa chini ya mtu fulani ndio baraka za Mungu zinakuja kwenye maisha yako. Unapokuwa kwenye eneo fulani, Mungu amekutaka wewe katika eneo fulani, chini ya watu fulani, ndio baraka za Mungu zinakuja hapo. Lakini kwa sababu ya ujuaji wengi na usomi mwingi, sasa tunajikuta tunajiona sisi tunajua sana, tunajikuta tunaondoka, na tunapoondoka kwa sababu alama ya Mungu ilikuwa kwa Ibrahim. Kwa Lutu alipoondoka, alama ya Mungu haikuwa pamoja na yeye. Kwa alipoondoka na kwenda kule Sodoma, Mungu hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona ni jinsi gani ilivyokuwa rahisi kwake kutekwa na vitu vyake. Kwa sababu Biblia inatuambia Lutu alitekwa yeye na mali zake. Na baada ya kusikia vile Ibrahim, baada ya kupewa taarifa, kwa sababu Biblia inatuambia kuna mtu aliyeponyoka kwenye vita ile. Kuna mtu aliyeponyoka na kwenda kutoa taarifa kwa Ibrahim kaka yake na Lutu kwamba ndugu yako ametekwa yeye na mali zake. Abraham kwa sababu ya upendo wake na kwa sababu ya kujifunza yale mapito aliyoyapitia alipokuwa Misri. Jana niliwaambia alipokuwa Misri Abraham alifanya makosa. Kwanza aliondoka kwenye sehemu ambayo Mungu alitaka awepo, na aliondoka katika mji wa Kanaani akaenda Misri kwa sababu ya njaa. Ukisoma Biblia inatuambia kwamba Ibrahim aliondoka kwenye taifa ambalo Mungu alikuwa anataka awe, akakimbilia Misri baada tu ya kuitwa na Mungu. Baada ya Mungu kumuita Ibrahim, yani amefika kwenye lile taifa, badala ya kukaa pale akaondoka na kukimbilia wapi? Misri. Na kwa nini alikimbilia Misri? Jana niliwaambia ni kwa sababu ya nini? Njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia Mwanzo 12 utakutana na hiyo story pale. Sasa ile njaa iliyomkimbiza Ibrahim, Mungu hakutaka Abraham akimbilie Misri. Hakuambiwa Abraham kwamba nenda Misri. Kwa vyovyote ina maana Mungu alikuwa pamoja na Abraham hata kama angekuwa hajakimbilia Misri, ina maana katikati ya njaa Mungu angeweza kumlisha Ibrahim. Ila Ibrahim hakuwa na imani na Mungu kwa wakati huo. Tunayemzungumzia ni strong man of faith kwenye Biblia. Mwanaume mwenye imani ambaye sasa hivi tunamuita baba wa imani. Haleluya. Mwanzo kabisa wa kuitwa kwake akafeli. Alifeli mara ya kwanza kwa kwenda Misri kwa sababu ya njaa. Tumbo lilimwendekeza Ibrahim. Alipofika Misri akadanganya kwa Farao kwamba Sarai siye mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni kosa la pili, yani jaribu la pili ambalo Ibrahim alilifeli. Akashindwa kusema ukweli. Biblia, ukisoma Biblia mbalimbali na theolojia, kithiolojia inatuambia kwamba Ibrahim alipokuwa Misri, Mungu aliweza kumtunza katikati ya kwamba alifanya makosa yale mawili. Kwa namna gani ambayo Mungu alimtunza? Biblia inatuambia Farao alipigwa na mapigo. Alipatwa na mapigo. Mke wa Ibrahim alipokuwa kwa Farao, Mungu aliachilia mapigo kwa Farao. Na yale mapigo yalipoachiliwa, Sarai akaondoka kwa Farao. Farao akamrudisha Sarai kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomrudisha kwa Ibrahim, kumbuka mwanzo wakati Ibrahim anampa Farao Sarai, Farao alimpa Ibrahim mali, alimpa vitu. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa na mali, na mapigo yalipopigwa bado tunaona nani? Ibrahim, Sarai amerudi kwa Ibrahim, na Ibrahim anaondoka Misri pamoja yeye na Sarai pamoja na zile mali alizopewa na Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu kilimuumiza Ibrahim kwa sababu alimshangaa Mungu kwamba Pamoja na kwamba amefanya ujinga wa kusema uongo, wa kuondoka kwenye taifa ambalo Mungu alikuwa amemtaka aondoke, lakini bado Mungu aliweza kumtetea alipokuwa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kile kitu kilimuumiza Ibrahim, akasema hapana, kumbe popote nitakapokuwa Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa sio vyema mimi kusema tena uongo au kuishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Kwa yani kutofuata mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tulipokuja kusoma Mwanzo 13 tunaona Lutu na Ibrahim wakaingia kwenye misunderstanding, wakaingia kwenye ugomvi kwa sababu ya wale watumwa. Hii sasa lilikuwa ni jaribu lingine baada ya Ibrahim kujifunza kupata fundisho kutoka kwenye kile kitu nilichokizungumza, yani kutoka kwenye somo lile la Misri. Baada ya ile tukio kutokea kati ya Ibrahim na Lutu, Ibrahim akaweza kushinda kwa sababu alimwambia Lutu, chagua pa kwenda. Ukitaka kwenda kusini, mimi nitaenda kaskazini. Ukienda kaskazini, mimi nitaenda kusini. Kwa hiyo wa kwanza kuchagua alikuwa ni nani? Lutu. Kwamba Ibrahim alisema popote mimi utakapochagua mimi nitabaki pale ambapo wewe hautapachagua. Nini anamaanisha? Anamaanisha Mungu atanitunza mimi popote pale nitakapokuwa. Kwa sababu nimemwona akinitunza nikiwa Misri wakati nikiwa nimemtendea uovu. Kwa sitaki tena kurudia yale ambayo nimeshayaharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukaona ushindi wa mwamini ambaye ni Ibrahim kwa mara ya kwanza ameshinda kwenye swala la kwake na Lutu. Ambao tukaona Lutu amefeli issue ile pale. Kwa sababu jana tuliwaambia alama ya Mungu ilikuwa pamoja na Ibrahim, lakini Lutu hakuweza kuelewa. Lutu huyo alikuwa anakaa na Ibrahim. Na Mungu alipomwambia Ibrahim ondoka kwenye taifa hili nenda kwenye taifa ambalo nitakwambia utakaishi. Ibrahim akamchukua Lutu akaondoka naye. Kwa Lutu hakutakiwa kuondoka kwa Ibrahim bila mandate ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua tu kuondoka kwa sababu mali zao zilikuwa nyingi, kwa hiyo alikuwa anaona na mimi na mali na najitosheleza, akaamua kuondoka. Kwa hiyo Lutu alifeli. Lakini tunamuona Ibrahim alishinda. Haleluya. Na jana nikakwambia moja ya kitu ambacho tunatakiwa kushinda ni kwamba kutambua Mungu, kujua kwamba Mungu ndiye anayekupossess. God is everything to you. God is your possessor. God is everything. Ndiye muumba mbingu na nchi kwenye maisha yako wewe. Ukimtazama Mungu, mtazama kama Mungu ambaye aliziumba mbingu na nchi. Ibrahim anasema Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, he is my possessor. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamaanisha kwamba sina namna ambayo nitaweza kwenda sehemu yoyote nikasurvive bila huyu Mungu. Anaposema possessor ina maana anamuown, yani anamiliki Ibrahim. Kwa kwamba mimi bila Mungu siwezi kufanya chochote. Kwa tunaona Ibrahim ameweza kufanikiwa au kushinda katika ile test aliyokutana nayo kati ya yeye na Lutu, kwa sababu ameshatambua kwamba mimi bila Mungu siwezi kufanya nini? Siwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona ushindi mwingine ni kwamba Ibrahim pamoja na majeshi yake, baada ya kusikia Lutu ametekwa, Ibrahim akachukua majeshi yake 318 akaenda Sodoma kupigana na falme mbalimbali ambazo walikuwa wamemteka Lutu. Na pamoja na yale majeshi ya Ibrahim walikuwa wachache kulingana na wale wanajeshi walikuwa wameenda kupigana nao kule. Lakini mkono wa Mungu kwa sababu ulikuwa na Ibrahim, Ibrahim akaweza kushinda na akamchukua ndugu yake na akamtoa ndugu yake akamrejesha pamoja na mali zake. Biblia inatuambia Mwanzo 14 kuanzia mstari wa 14 mpaka wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto naomba mpumzike, naomba watoto mtulie. Nenda kakae pale. Nenda kakae. Nenda kakae pale na watoto wenzako. Madeko hatutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunaona Ibrahim ameweza kushinda sehemu mbili na Lutu amefeli sehemu mbili. Kaenda kule kakutana na vita, katekwa, hakushinda. Kwenye vita Lutu hakushinda, alitekwa yeye na mali zake. Na kwa sababu gani? Alama ya Mungu ilikuwa iko pamoja na yeye. Lakini tunaona Ibrahim alivyoenda kumsaidia, Ibrahim kashinda. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa pamoja na yeye na alitambua kwamba my possessor is God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tunaendelea sasa kutokea pale pajana.
Biblia inatuambia kwa habari za Melkisedeki. Melkisedeki kuanzia mstari wa 18. Msomaji ameondoka.
Soma. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Nenda taratibu, nenda taratibu. Anasema naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu. Haleluya. Kumbe Melkisedeki alikuwa ni kuhani wa Mungu mkuu. When you are speaking about kuhani, ina maana Melkisedeki kwa namna ya kawaida tukisoma Biblia vizuri na kupata unyambuzi wa Biblia nyingine kwenye ile andiko, Biblia inatuambia Melkisedeki alikuwa amesimama kama muombaji. He was the priest. Anazungumziwa kama mfano wa Kristo, kuhani mkuu. Na Yesu ni kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu akaleta mkate na divai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Melkisedeki aliposikia Ibrahim ameshinda vita aliyokuwa ameenda kupigana kwa ajili ya ndugu yake yeye, ndugu yake Lutu, akaja kwa Abraham haraka haraka amebeba mkate na divai. Haleluya. Endelea mstari unaofuata.
Mstari wa 19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote.
Hii BHM nasema hivi, Abraham aliporudi baada ya kumshinda mfalme Kedorlaomer na wenzake, mfalme wa Sodoma, alitoka kwenda kumlaki katika bonde la Shawe, yani bonde la mfalme. Naye Melkisedeki mfalme wa mji wa Salemu, ambaye alikuwa kuhani wa Mungu mkuu, akaleta mkate na divai, akambariki Abraham akisema, Abraham na abarikiwe na Mungu mkuu. Biblia inatuambia Melkisedeki ndiye aliyembariki Abraham. Kwa Melkisedeki alikuwa yuko over Abraham. Melkisedeki alikuwa na mandate, alikuwa na authority, alikuwa yuko juu zaidi ya Abraham. Na ndio maana alikuja kama mfano wa Kristo kwamba ana uwezo wa kutoa baraka kwa nani? Kwa Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea mstari anasema Abraham na abarikiwe na Mungu mkuu, muumba mbingu na dunia, na atukuzwe Mungu mkuu aliyewatia adui zako mikononi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kitu ninachotaka tujifunze hapa ni kwamba nikiwa nasoma hii kitu pita pita nikapata mafunuo. Mungu alipomleta Melkisedeki pale, na Biblia inatuambia kwamba alikuwa Melkisedeki amesimama kama kuhani wa Mungu mkuu. Kwa hiyo amekuja kama mfano wa Kristo. Na Yesu Kristo ni kuhani. Haleluya. Ni kuhani. Tusomee Waebrania 7:25 haraka haraka.
Waebrania sura ya 7 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Anasema yu hai siku zote ili awaombee. Anasema hivyo yeye, hii ni BHNM, hivyo yeye anaweza daima kuwaokoa kabisa wote wanaomwendea Mungu kwa njia yake, maana yeye anaishi milele kwa waombea kwa Mungu. Kwa hiyo Yesu yuko siku zote, as we are speaking sasa hivi Yesu anatuombea sisi siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama anatuombea, ina maana amesimama kama kuhani kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Kuhani ni mtu yoyote anayesimama kwa ajili ya watu wengine, anaomba kwa ajili ya watu wengine, anaomba kwa ajili ya taifa, anaomba kwa ajili ya mtu mwingine, anaomba kwa ajili ya mambo mengine. Huyo ndio kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia Melkisedeki alikuwa ni kuhani. Kwa vyovyote baada ya Ibrahim kupata ushindi, tunamwona Melkisedeki anakuja na divai na nini? Na mkate. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja na divai na mkate. Nini kilichompeleka Melkisedeki apeleke divai na mkate baada ya Ibrahim kushinda? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ndipo sasa tunakuja kutambua kwamba kumbe Melkisedeki alikuwa ana intercede wakati Ibrahim anaingia vitani.
Haleluya. Tunapozungumza kwa habari ya kwamba Melkisedeki alikuwa ni kuhani, ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anaomba. Kwa anapokuja kwa Ibrahim kuleta kumpa divai na mkate, ile ni kwamba anakuja kumpongeza kwa vita. Na hii vita alishaiona kwa sababu alikuwa ana intercede kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa alipokuwa ana intercede, na hata Biblia inatuambia kwamba aliponyoka mtu mmoja kwenye ile vita. Ile kuponyoka kwa yule mtu mmoja ili kupeleka taarifa kwa Ibrahim yalikuwa ni maombi ya Melkisedeki. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya maombi ya Melkisedeki, Mungu akaachilia mtu mmoja aponyoke katikati ya vita, akapeleke taarifa kwa Ibrahim. Maana yule mtu asingeponyoka, Ibrahim asingepata taarifa, pengine Lutu angekufa. Lakini kwa sababu ya maombi ambayo yalimbeba Ibrahim, Melkisedeki alipokuwa naomba, Mungu akaachilia mtu akatoka na kwenda kupeleka taarifa kwa nani? Kwa Abraham. Abraham akaondoka, akaenda, akaagiza, akachukua jeshi lake, wakaenda kupigana vita. Wakati wanapigana vita, Biblia inatuambia ni watu 318. Lakini Abraham amepigana vita na falme 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wanne. Walikuwa kila falme na jeshi lake. Kwa hiyo kila jeshi kwenye falme lilikuwa ukiwajumlisha wote walikuwa wanazidi jeshi la nani? La Abraham. Wale watu 318. Kwa sababu ya maombi ya Melkisedeki, tunaona Ibrahim anashinda vita aliyokuwa ameenda kumsaidia ndugu yake kwa wepesi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaanisha nini? Katika maisha, watu wa Mungu, tunahitaji kuwa na watu wa kufanya maombi juu ya kwetu sisi, juu yetu sisi, juu ya huduma zetu, juu ya maisha yetu, juu ya kila kitu chetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema tunapohitaji watu wa kufanya maombi, ina maana wewe unaweza kuwa muombaji wa mume wako. Wewe unaweza kuwa muombaji wa ndoa yako. Wewe unaweza kuwa muombaji wa mtoto wako. Mtoto wako anapita kwenye vita, wewe una intercede. Wakati una intercede, Mungu anapigana vita. I mean, shetani anapopigana vita na mtoto wako, Mungu anaachilia kibali kwa mtoto wako, au mkono wa Bwana unaenda na mtoto wako. Lakini mtoto wako ametoka wapi? Ametoka kwako wewe, ambaye alama ya Mungu iko juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati una intercede kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, Mungu anaachilia utetezi kwa mtoto wako, anaachilia utetezi kwenye ndoa yako, anaachilia utetezi kwa mke wako au kwa mume wako, anaachilia utetezi kwa ndugu zako. Kama una intercede kwa ajili ya kanisa lako, Mungu anaachilia utetezi kwenye kanisa lako. Unashangaa kanisa linaanza kubadilika, unajiuliza kuna kitu gani kimeingilia kwenye kanisa letu? Mbona sasa hivi kama kumekuwa na amani? Mbona kama kumekuwa na shwari? Mbona kama ibada zinaenda vizuri? Mbona kama kumekuwa na udhihirisho wa Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu gani? Kuna watu ambao wamesimama wakiintercede kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na katika swala la kuintercede, tukimwona Melkisedeki, ina maana Biblia inatuambia when we are interceding, we should know, we should have the picture of what it is going on. Melkisedeki alikuwa na picha ya kitu gani kinaendelea. Kwa sababu kwenye Biblia haituambii kuna mtu anaenda kumpasha habari Melkisedeki kwamba Ibrahim kashinda vita. Lakini Biblia inatuambia Melkisedeki, baada ya Ibrahim kushinda, Melkisedeki anaenda kwa Ibrahim na divai na mkate. Alijuaje? Alijuaje? Ni kwa sababu alikuwa katika roho. Muombaji yoyote anatakiwa awe very, very sensitive in spirit, lakini awe ni mtu wa rohoni kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba unapoomba unakuwa unajua matukio yanayokuja mbele yako. Yaani hicho ninachokiombea sasa hivi kunaenda hivi, pana kuna hichi, sasa hivi kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili. Tunaelewana vizuri? Wenzetu kule wana ramani, yani wanakupima kwenye ramani upande wa giza. Wenyewe wana maombi yao, maombi yao ya kimiungu miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tuliwahi kwenda kwa mganga mmoja, wakati naumwa TB. Niliwahi kwenda kwa mganga mmoja. Tena sio wakati naumwa TB. Yeah, wakati naumwa TB na wakati na nimepata ujauzito. Nilipopata ujauzito nilishuka kilo nikawa na kilo 25. Kwa watu wakawa wanahisi kama naweza nikafa na nina ujauzito. Imagine una mimba alafu na kilo 25. How are you going to survive? Kwa wazazi sasa kipindi hicho hawajaokoka wananiwaisha.
Kwa wataalamu. Haleluya. Ili nisije nikaondoka nikaenda na maji. Sasa tulipofika kwa wale wataalamu, maana unaambiwa unalala huku huku, ni vijijini ndani. Unalala huko huko. Mimi nikiwa nazungumza hivi vitu nafikiri mimi namaanisha niko serious. Ambia wachawi wanaloga, wewe wako serious kwa sababu nimeshayaona. Haleluya. Alafu hapo eti mnavunga kama hamjawahi kwenda kwa waganga, ni mtumishi nimeshawahi kwenda kwa mganga, ni ndio nyie watakatifu. Ndio maana naambia kila siku mtanikuta mimi mbele kwa Yesu, alafu nyie mtakuwa kule mwishoni. Mungeni sasa. Wakati nyie ndio mmeshaenda waganga wa kila aina, tena mmeshapaa na kupaa wengine. Yaani Wakristo wa Tanzania bwana chochote wamekaa ni kama mtumishi, kwa hiyo wewe ndio ulienda kwa waganga, wewe hujaenda. Wa kila aina unawajua. Haleluya. Tumefika pale kwa waganga, yule mganga. Usiku ikifika kunakuwa na ibada wanafanya. Maana wanaweka ni kama ni nini hizi turubai. Wanaweka turubai ndio inakuwa kama sehemu ya kukaa. Kwa ameweka vidude vingi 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 vya watu kufikia, yani vigenge genge vile vinaitwa vinini, viduku viduku vile vingi vya watu kufikia. Yaani kama wako mahututi unawekwa huku sijui nini. Yaani utasema hospitali. Alafu kuna hiyo sasa ikifika usiku, usiku wa manane. Usiku wa manane. Wote mnaamshwa, mnapelekwa hapo. Wapo sasa wataalamu, maana sisi wakati tumeenda pale yule mganga mkuu hatukumkuta. Tunajua kuna waganga wakuu kama hospitali, mganga mkuu na mganga wa zamu. Haleluya. Yule mganga mkuu hatukumkuta, ameenda kwenye amesafiri, ameenda sehemu nyingine. Kwa alikuwepo assistant mganga. Sema assistant mganga, simeelewa. Alikuwepo assistant mganga na wengine wengine hapo, na mtoto wa mganga ambaye na yeye tayari ameshalisishwa. Kwa ana utaalamu, anaujua. Kwa usiku wanapiga ngoma. Kuna wapo ambao ni waimba kwaya wa kiganga sasa. Nyie mnaimba, nyie mnaimba hapa. Yaani nyie mnaimba vitu asifiwe, asifiwe. Watu wa Mungu wale watu, they are very serious. Wamevaa madude yao, wamekaa katikati, wanapiga ngoma. Wanaanza kucheza. Yani mpaka waingie kwenye ulimwengu wa roho. Wanazama kabisa, yani kama nyie mnavyozama hapa, lakini hamzami hapa. Yaani wewe unaambiwa imba, hauzami wala uendi popote kwenye ulimwengu wa roho. Wale wanazama, wanaenda kwenye ulimwengu wa roho wa kwao huko. Yaani kabisa, walikuwa tuko nao tu kawaida, lakini wameanza kupiga mingoma, tayari watu wamepotelea, wanaanza kuimba, kuongea makorokoro hayaeleweki. Wanaongea makorokoro hayaeleweki. Tayari yule aliyekuwa katikati pale anaanza kuzungumza, amefika, anatoka Maka. Anatoka Maka ndio anakuja, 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 amefika sijui mkoa gani, anaingia, yani mpaka kwenye ile eneo anakaribia, anasema anakaribia getini, kuna kitu kinamzuia, sijui mindude gani, sijui mikuki, kuna mikuki inamzuia, sijui vitu gani vinamzuia. Kwa anazungumza maneno makorokoro makorokoro, yani wako kwenye ulimwengu wa roho wa kwao sasa, wamezama, hata ukimpiga hivi asikii, umeumia. Lakini hapa wewe eti ukizama ukipigwa tu hivi, niache. Ndio kuzama gani huko? Yule mtu anania kwa rapa pa pa pa. Ukiguswa tu hivi, umeshtuka. Ndani. Tunakwambia weka pochi hapo mbele. Unaomba huku unaangalia pochi. Koko koko koko. People are serious. Kwenye mambo yao haya. Wako serious kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka akaanza kuzungumza, amefika mpaka ile eneo sasa. Aliyekuwa anasubiriwa huyo, sijui ndio mkuu, sijui ndio nani. Yaani kama vile Roho Mtakatifu aje sasa ashuke. Ndio wanamsubiri sasa. Amefika katikati. Yaani ameingia, maana haonekani. Kwa hiyo kamuingilia yule aliyekuwa pale. Alipomuingilia ina maana sasa nguvu ime take over. Kwamba sasa hivi sasa wagonjwa watapona, sijui mwenye changamoto mbalimbali watapona. Ndivyo wanavyofanya, na ukienda unasema nimepona kwa waganga wa kienyeji, lakini kumbe ndio umemalizwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kwa namna hiyo naona sasa wenzetu, yule aliyekuwa katikati au hapa wanampa backup waimbaji. Yeye yule aliyekuwa katikati pale kama muombaji tuseme, anatoa taarifa. Amefika Maka. Kwenye ulimwengu wa roho anaona.
Kwamba amefika sehemu fulani, anaona kuna kitu fulani kinamzuia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumbe tunapokuwa na sisi tuko hapa, wenzetu wanapokuwa kwenye ulimwengu wa roho, wanaweza kana kuona uko wapi anakufuata, unaenda wapi anakufuata, una nini anakufuata. Kwa usipokuwa vizuri kwenye maombi, utajikuta umewaiwa mbele kabla yako wewe kufika. Kwa kikawaida Mungu anapozungumza kwa habari ya Melkisedeki, huyu Melkisedeki alikuwa anawahi mbele kabla ya Ibrahim. Nini? Anatuma maombi kabla ya vita kuanza. Yaani Ibrahim anaenda kupiga, tayari kuna nguvu imeshatangulia ambayo Mungu ameachilia nguvu ya maombi kwa Melkisedeki ili anaposimama Ibrahim anapopigana tayari kuna backup, kuna nguvu ambayo imeshatangulia mbele na ushindi tayari umeonekana. Kwa Melkisedeki alikuwa anaona kila kitu. Na ndio maana tunaona Biblia inatuambia baada ya vita kuisha, ushindi umeshapatikana kwa Ibrahim, Melkisedeki anaenda na mkate na divai. Nilicheka. Sasa amechukua mkate na divai anaenda kumpelekea Abraham. Biblia inatuambia Ibrahim akachukua fungu la 10 la vitu vyake vyote akampa Melkisedeki. Nini? Anatuambia Melkisedeki alikuwa ni mfano wa Kristo. Kwa he was greater than Ibrahim. Kwa Ibrahim akachukua akalaka sadaka, fungu lake la 10 lote akalipeleka kwa nani? Kwa Melkisedeki. Melkisedeki akatamka maneno ya baraka juu ya Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Kuna watu mko hapa na mna intercede lakini hampati matokeo. Hampati matokeo kwa sababu gani? Kwanza, ulimwengu wenu wa roho uko chini. Pili, you don't know alama ya Mungu inatakiwa iwe wapi ya kwa ajili yako. Haleluya. Unajua sisi tuko hivi. Yaani sisi wa Tanzania tuko hivi. Tukiona mtumishi wa Tanzania hana nguvu, huyu naachana naye. Achana naye, ngoja niende zangu Nigeria, Masauzi hapo, au niende nchi kadhaa hapo. Na Tanzania huyo aeleweki. Kwa fungu langu la 10 mimi nilikuwa nalitoa South, kwa nalitoa si wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. South hakuna baraka zako. Alama ya Mungu haiko South kwa ajili yako. You shouldn't understand this thing. Si unanielewa? Swala la kumwona Joshua Selman ananena kwa lugha ukafikiri alama ya Mungu iko kwako ya Joshua Selman. Hana baraka za kwako Joshua Selman. Hana. He is the man of God, lakini hajabeba vya kwako. Natamani mnisikie watu wa Mungu mnielewe. Siku moja nimefungua simu, naenda kwa mtumishi wa Mungu Nigeria, wa Nigeria mmoja. Haraka haraka naenda. Watu walikuwa wanamsifia sifia, sema ngoja nikaangalia kaka jamaa kana nini. Yaani napiga tu hivi niingie YouTube. Mungu ananiambia funga hiyo simu haraka. Naambia kuna nini? Anasema huyo mtumishi hana chochote cha kwako. Hana. Usije ukamsikiliza maisha yako yote. Kaambia Mungu, kumsikiliza kuna shida gani? Yaani kumsikiliza unaweza kuzuia maisha yako yote. Mungu anakuambia usimsikilize. Afu akanipa na baadhi ya vitu tata tata tata. Siri yangu. Siri yangu na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifunga mpaka leo hata nikipita YouTube nikutana naye napita kama sijamuona. Kama sijamuona. Nini? Hana kitu chochote kinachohusiana na maisha yangu na destiny yangu, hana. Na ni mtumishi wa Mungu ambaye anabariki wengine, lakini mimi kwangu Mungu hana baraka za kwangu. Do you understand you people? Unaweza ukashangaa unamwona mtumishi wa Mungu yuko kijiji fulani, kumbe ndo kabeba baraka zako. Ndio leo mtokea Lutu. Haleluya. Ndio leo mtokea Lutu akaamua kwenda zake Sodoma, anaona huku ndo maisha mazuri, mambo mazuri. Ndivyo tunavyoangalia kwa macho ya mwilini. Alafu tuna vitu tu, yani sisi Wakristo Bwana tena hasa wa Tanzania, kuna kaloka anasema hivi, mtumishi nimeomba, Roho Bwana amenifungulia, kanionyesha. Yaani Roho wa Mungu wa kwetu sisi, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kabisa. Watu wanacheza na Roho Mtakatifu. Kaambia mtumishi nimeomba, Roho wa Mungu amenifungulia, ameniambia hivi na hivi. Mimi kila siku huwa nawaambia, you people get serious. Kwani serious, unajua unaweza ukaona mchungaji wako Kwa sababu anavaa shati hizi. Unajua siku hizi kuna hawa watumishi wa Mungu wanavaaga hizi nguo ambazo kama zinataka kufanana za Nigeria. Sasa hizi za kwetu zinashonwaga kama mabega yanakuwa kama ya kike kidogo. Unazijua zile nguo? Washonaji wetu wanakuwa wanashindwa kuwashonea. Unaona watumishi wa Mungu wanataka kuwa kama Nigeria lakini vinashindikana. Si mnajua zile nguo, mmeshazielewa eh? Zile shati zinakuwa saa nyingine hapa inaenda inataka kuvaliwa mpaka kama gauni hapa. Sasa wakwetu wanashonewa inakuwa kama dress, yani tunasema ya kike. Sasa muumini akimuona mtumishi wa Mungu kashonewa dress, anasema I should go to Johnson Suleman. What happened to this man of God? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaamua tu achane naye. Mtu mwenyewe anatuvalia magauni. Lakini anasahau kwamba alama ya Mungu iko kwa huyu jamaa. Si unapata picha vizuri? Mnaelewa vizuri watu wa Mungu? Kuna mara nyingi wanamwambia mtumishi, sisi kitu kinachotuponza kwenye taifa letu, dharau, viburi, jeuri, hata katikati ya kwamba Roho Mtakatifu anasemezana na sisi, hata katikati ya kwamba Mungu anasemezana na sisi, viburi, dharau, jeuri ni vitu vya kuombea sana sana. Kuonyeshwa, huwa nawaambia watu, Mungu kukuonyesha haimaanishi umemaliza maisha. Mungu kukuonyesha haimaanishi umebarikiwa. Alama ya Mungu kukuonyesha, anakuambia ukitii haya ninayokuonyesha, ukafuata sheria zangu, ukafuata amri zangu, anasema yeye anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Haleluya. Anafanya kazi na wanaofanya nini? Kwa anapokuonyesha alafu ukatii, ukafuata sheria zake, amri zake, ina maana sasa Mungu ataanza kukuonyesha mema ya nchi. Utaanza kuona unabarikiwa bila nguvu. Utaanza kuona unafanya vitu bila nguvu. Sasa changamoto iliyopo kwetu sisi, dharau. Umeshamuona mtumishi amevaa dresi, unaona kama ana issue. Mimi kila wakati wanawaambia watu wa Mungu, hata wahudumu wa kwetu tu wanawaambia, tunakwambia sisi, hizi nywele ulizosuka kwa kweli unaonekana umekomaa kichwa, nenda kazinyoe au fumua, tafuta namna nzuri ya kuweka nywele zako. Hivi ulivyo kibali cha, yani unaonekana hauna kibali. Mtu anaona kama dress, tumevaa dress. Bora angeniambia mtumishi wa Mungu kutoka labda Nairobi, ndio ningemuelewa. Haleluya. Anaendelea na zile nywele zake, hataki kabisa kusikiliza. Lakini huyu mtu wa Mungu huyu angeambiwa na mtumishi wa Mungu kutoka Kenya, sijui Nairobi, sijui Nigeria, kwamba hizi nywele kibali kinaondoka. Siku dakika hizo za mwalimu usimalize, mtumishi usimalize, naenda kunyoa, naenda. Naongopea. Mnasafiri kwenda Nigeria, mnaenda kutafuta nini? Haleluya. Mnasafiri kwenda Nigeria, mnaenda kutafuta nini? Kuna binti mmoja alikuja akasema, dada yangu ana TB, na nikamwambia sikiliza, twende taratibu. TB sio kitu cha kukutisha. TB inaisha. Fuata hichi tunavyokuelekeza. Hamna shida mtumishi, mimi nafuata. Hatujakaa siku mbili akasema ameenda Nigeria. Hatujakaa hata muda, karudi amekufa. Na Nigeria kaenda, kapoteza hela, bado kapoteza na maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namuelewa Mungu aliponiambia huyu mtu hana cha kwako, hana baraka za kwako. No matter awe katika eneo lipi, awe katika sehemu gani, kama hajabeba cha kwangu, sing'ang'anie. Using'ang'anie. Tujifunze watu wa Mungu. Na katika kuomba, when we are interceding, hivi vitu vitatusaidia. Tusiwe tunaomba bila kuwa na tunapata maono. Nikisema maono sio mpaka uonyeshwe kwenye ulimwengu wa roho kwa kama wengine kwamba kwenye macho hivi unaona vitu. Hiyo neema ipo kwa watu, kwa watu na watu. Na wewe kukosa kwako kuona kwenye ulimwengu wa roho haimaanishi hauna nguvu za Mungu, au haimaanishi wale wanaoona kwamba wao wamekuzidi. Hatuko hapa kuzidiana wala kusijui kuonyeshana kwamba mimi niko greater than this. Tukiwa Wakristo wote ni sawa. Sijui naelewa vizuri. Na ndio maana siku akija Hakuna sehemu ambayo tunaambiwa kwamba kuna watakaoishi magorofa sijui ya mtaa wa 10, tunaambiwa wote tutakuwa pamoja na yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninachotaka nikueleweshe mtu wa Mungu, wewe unapoingia kwenye maombi, unapo intercede kwa ajili ya kitu chochote kile, hakikisha unakuwa rohoni, mambo ya mwilini yafe. Ondoa kabisa vitu vya mwilini. Tunapowasoma hawa wenzetu hawa kwenye Biblia, hawa watu walikuwa sio mchezo, walikuwa ni watu ambao maisha ya mwilini wameyaondoa. Sasa sisi sasa hivi, na kipindi hicho kulikuwa hamna nani Tecno wala sijui Samsung Z Fold sijui ni manini nini wala iPhone 15 wala 14. Si ndio? Infinix. Sisi tumeenda Shinyanga hapa tunaulizia simu. Simu zilizopo Shinyanga ni Tecno, Infinix, Samsung sijui ngapi ngapi. Na Redmi tena. Aya, yule kaka anasema hii Redmi ndio yenyewe. Kaambia iPhone hamna. Hizo sio zake. Hapa Shinyanga hapa. Kweli ni kweli? Kwamba Shinyanga hamna maduka auze, tulioenda sisi yalikuwa yana. Kwa oda. Kwenye hayo maduka lakini kwa oda. Lakini ukuti wanauza. Maana tumemwambia simu ya bei ya juu kabisa ni ipi? Katuambia 500,000 sijui na ngapi. Ni kweli? Sisi 900,000 lakini zipo eti. 900,000 si ndio? Pale kulikuwa kuna Samsung akatuambia ndio bei, yani haupati kwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zina range hapo, si ndio? Maana unaona huko Wasukuma wanaweza wakadondosha kwenye baskeli iPhone. Sasa tunapoenda kuomba siku ya leo, omba maduka ya iPhone yaachiliwe hapa. Maduka ya Z Fold, Z ngapi ngapi, Z Flip ziachiliwe hapa. Na nyingine. Maana mpaka sasa unajiuliza, kwa hiyo laptop hamna. Za oda. Mwanza, mimi nazungumzia Shinyanga. Wewe unaniambia Mwanza. Yaani mimi nazungumzia habari za kwamba Shinyanga laptop kwa hiyo nitoke hapa ni Shinyanga niende Mwanza. Yaani mimi nimekuja hapa Shinyanga, unisafirishe tena niende Mwanza. Yesu wako ameenda wapi? Haleluya. Yesu wako ni wa oda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitu na kife kwa jina la Yesu. Tunahitaji Wakristo watakao miliki laptop na wanauza na zinanunuliwa hapa hapa. Hivyo ni vitu vidogo sana. Mambo madogo sana haya. Nyinyi inaonekana hata mtu akiibiwa 100,000 hapa, unaweza akapiga mwana tukafikiri liko kwenye ulimwengu wa roho, kumbe ana Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tunapokuwa tuna intercede katika ulimwengu wa roho, hakikisha spirit yako inakuwa iko active kujua Mungu anasemezana nini na wewe. Ninaposema uone, sio lazima uone kwa macho. Unaweza ukasikia kwa sauti Mungu anakuambia Ibrahim anaenda sehemu fulani, Ibrahim yuko kwenye vita, au fulani yuko kwenye vita. Ni mtu ambaye unamuintercedia. Ina maana Mungu anaweza akasemezana na wewe. Huyu yuko kwenye hiki, huyu yuko anapitia hiki. Haleluya. Lakini kuna mwingine ambaye amepata neema ya kuona, ina maana anaona kwenye ulimwengu wa roho kwamba kuna tukio hili linaendelea au hichi na hichi kinaendelea. Hakuna tofauti. Haleluya. Mwingine anaweza akapata andiko ambayo linamuonyesha kwamba kuna vita inatokea kwa mtu fulani. Yaani unasoma neno lakini kuna kitu kinapita kama mawazo kwamba vita inatokea kwa mtoto wako. Lakini baada ya kusoma nini? Neno. Au wakati unaomba neno linakuja ambalo linaashiria kwamba hichi kitu ni Roho Mtakatifu anakuambia kuna vita. Na kama unanena kwa lugha, kuna namna you feel kwamba nasikia vita. Maombi yako yanaweza yakabadilika kabisa. Yaani unajikuta unaanza kupata hasira ya kuingia kwenye vita. Ulikuwa unaomba tu kawaida, lakini unashangaa kama hasira inawaka ya kiroho. Yaani ile hasira ya Roho Mtakatifu inawaka, unajikuta mbona kama kuna kitu kimebadilika, kuna kitu gani? Unapokuwa sensitive, yani ukiwa vizuri rohoni, linaweza likaja jina, anaweza kaja mtu, yaani unaweza ukashangaa tu wazo linapita mtu fulani, Jane au nani, alafu ukashangaa vita.
Sijui nini, yani maneno yakawa yanapita kwa staili au mawazo yanapita kwa staili hiyo. Unapokuwa rohoni, unganisha hivyo vitu, ina maana Roho Mtakatifu anazungumza na wewe, anakuambia ingia kwenye vita, kuna Jeni anapigana na nani na nani, ingia omba kwa ajili ya mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, sasa tatizo unakuwa nyie, tatizo mnakuwa mnafikiri kwamba haya mambo labda ni mpaka mtu awe labda Mungu atakuwa yani amefanya sijui yani huyu labda yani mbingu na yeye wana ushirika yani sijui wa namna gani. Haleluya. Kwamba sisi tuliokoka wengine yani hawa wako special au walioitwa labda kwenye huduma tano, mitume, manabii, wachungaji, walimu. Tena na mimi huwa na discourage kwa sababu wachungaji wamekaaga kama kana kwamba wao hawasemeshwagi. Lakini kati ya watu ambao walikuwa wanatakiwa kusemeshwa kuliko wote ni wachungaji, kwa sababu wanachunga kondoo mpaka wachawi. Haleluya. Wewe una kanisa una kondoo la watu 200 au wajui, unafikiri unaishia wapi? Unachunga kondoo 200. Huyo ametokea Kigoma vijijini. Unajua Waha wa Kigoma wana issue zao. Huyo ametokea Tanga, sijui Uswazi wa wapi. Huyu sijui Pemba ya Kusini. Mwingine sijui mita Unguja ya wapi. Mwingine Shinyanga, Simiyu ndani ndani. Maswa huko. Wote hao ni waumini wako. Mwingine katokea sijui Mzaramo sijui wa pwani ya wapi huko. Haleluya. Wote hao ni watu wako. Ninapozungumza Mzaramo ametokea kwenye mizimu ya Kizaramo. Tanga ametokea kwenye mizimu ya Kitanga huko, na wenyewe wanajuana. Huyu wa Kigoma mizimu ya Kigoma ya Waha wao na wenyewe wanayo. Mnyamwezi ana mizimu ya kwao ya Kinyamwezi. Wewe mtumishi wa Mungu unachunga kanisa, hujui watu wako kwenye ulimwengu wa roho wakoje. Utawezaje? Utawezaje? Unasema wenye kuonyeshwa ni manabii peke yake. Kila mtu anaonyeshwa. Kila mtu anaonyeshwa. Nisikilize vizuri, namaanisha kila, narudia tena, kila mtu anaonyeshwa. Nisikilize tena, narudia, kila mtu anafanya nini? Kila anayemwamini Kristo anaonyeshwa. Neema ya kuonyeshwa iko katika namna tofauti tofauti. Tunaonyeshwa kwa namna tofauti tofauti. Mwingine anaona kwa macho, mwingine anaona anapokuwa katika usingizi ambao haujazama ndani, tunaita usingizi wa maono. Mwingine anaonyeshwa akiwa katika ndoto, mwingine anaonyeshwa katika neno la Mungu, mwingine anaonyeshwa kwa mawazo, mwingine anaonyeshwa anapokuwa katika maombi na Mungu anazungumza naye katika njia mbalimbali, viashiria mbalimbali. Roho Mtakatifu anasemezana na sisi kwa namna nyingi. Hiyo namna anayosemezana na sisi ni kuonyeshwa kote huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo letu sisi tunataka tunang'ang'ania. Mungu nataka unionyeshe kama unavyonionyeshaga mtu fulani. Naomba mimi Mungu unionyeshe kama mtu fulani. Haleluya. Karama zinaombewa of course. Unaweza ukaomba karama ya kutaka kuona, karama ya kujua kutaka kufanya nini. Lakini ukikaa vizuri na Mungu, hivi vitu utavipata na utamshangaa Mungu anapozungumza na wewe kwa namna yako ya tofauti, in a unique way. Very unique way. Ambao kila mtu anaweza akatamani naye aonyeshwe kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu? Unaona Melkisedeki hapati shida, hapati changamoto, kwa sababu alikuwa ni mwanaume wa kiroho. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni rohoni. Kwa hiyo issue zote anapata details zote kwenye ulimwengu wa roho. Zote. Mtu wa Mungu nikwambie hivi, details zote za mtoto wako unazo, lakini hujataka kuzijua kwa sababu hauko rohoni. Roho yako yani wewe unasema niko rohoni kwa kidogo sana, kama ile chupa niliyokuwa nakuonyesha. Ukifurika uwepo wa Roho Mtakatifu na neno lake, utaona details zinavyoshuka juu ya watu wako, juu ya wale wote unaowaombea, juu ya vitu vyote vinavyohusiana na maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tunafunga, tunaomba na nini, na Mungu anatusemezana na sisi kwa njia nyingi. Mungu anasemezana na sisi kwa njia nyingi sana, njia nyingi. Mimi bado namwambia Mungu, kwa kweli kuna vitu ambavyo ninatamani nivifikie. Kuna mambo ambayo natamani niyaone.
Na mimi sio mtu ambaye tunatamani sijui kuona sijui mtu sijui miguu iliteguka sijui mimi yani kuna vitu vyangu ninavyotamani kuviona kwenye hii dunia. Yaani miguu kuteguka mimi issue nishaiona. Kwa hiyo najua hicho kitu mimi nina uwezo wa kufanya kikatokea. Mimi kuna vitu ninavyotamani kuviona kwenye dunia. Yaani ninatamani power ya kuchange dunia. Kuchange dunia. Hivi unaelewa maana ya kuchange dunia? Kwamba you replan the world. Unaigeuza dunia, unaibadilisha dunia. Wanakuambia Marekani ukiingia kuna watu robot ambao wanatuongoza. Mimi I want to go there and replan those things. Yaani nabadilisha wale robot ambao wamewekwa Marekani kwa ajili ya kuzuru. Mimi niingie pale naambia sasa hawa robot kuanzia leo hamtazuru, hamtafanya chochote, hamtatembea, hamtafanya lolote. I'm replanning the world. Hallelujah. Kuna vitu tunavyo, Biblia inatuambia kuna vitu ambavyo macho hayajaona, masikio hayajasikia. We need those things. Vipo. Vipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafunga, tunaomba, tunajitahidi na kusimama kwenye nafasi kadri Mungu anavyotusaidia kwa neema yake. Kwa mfano mimi, neema ambayo Mungu ameweka ndani mwangu, nikitulia ndani ya sekunde naweza nikapata maono zaidi ya 7, 10, 11, 12. Yaani hayana mpangilio. Hayana mpangilio. Haleluya. Sasa nikikaa vizuri na Bwana, kuna namna ambayo unasafirishwa na kupelekwa katika mazingira ya kitofauti kabisa, au ya namna ya kitofauti kabisa. Na hichi kitu mimi najua kwa sababu Mungu alishazungumza na mimi on my first day wakati naanza utumishi wa Mungu. Na ndio maana mara nyingi nasema mimi nimebarikiwa kuliko wanawake wote kwa sababu ninajua Mungu ameweka vitu gani ndani mwangu. Yaani mimi sio wale wanawake ambao nasema hivi nataka nione kichwa chako kimeinuka kikafunguka kifa. Yaani mimi kuna matukio yangu nayo yatamani kwenye dunia. Yaani naweza nikae pale watu wananiangalizia pale juu. Nini nabadilisha Marekani niko juu, Jerumani nabadilisha. Yaani China nimeingia, Uturuki umeingiaje kama Melchizedek. Haleluya. Kama Melchizedek, I'm replanning the world. China inabadilishwa, inabadilikaje? Imegeuzwaje? Korea inabadilishwa. Imebadilikaje? Imegeuzwaje? Intercession. Haleluya. Interceding. Kuwa mlinzi, kuwa judge. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi tuko hapa Shinyanga, matukio yanakuja kwenye ulimwengu wa roho, tunapigwa, tunavurugwa, umelala tu unakoroma mtoto wa watu, huna habari. Huna habari. Alafu ukienda kanisani wanasema hivi, waombaji kanisani naomba mnyanyuke, na wewe unainuka. Bila yani hata bila shida. Jamani wale waombaji wote kwenye kanisa inukeni, na wewe. Wapigeni makofi waombaji. Hawa hapa wanarogwa kila siku waombaji. Haleluya. Melchizedek anaenda na divai na mkate. Nini? Tumeshinda vita. Tumeshinda vita. Hao ndio waombaji tunaowataka. Haleluya. Sio tu jina muombaji, alafu walinzi kama hao walinzi hao. Ndio maana Mungu alisema Bwana asipolinda mji, alindaye anafanya kazi bure. Mnaweka walinzi wanalala, wanakoroma. Yaani walinzi sio wa kuwategemea. Walinzi sio wa kuwategemea. Sasa nazungumzia walinzi wa mwilini. Wapo walinzi wa rohoni na wenyewe wanakoroma, wanalala, kanisa linakuwa zoko zoko, halieleweki. Ndio kama hao usiku wana shida mpaka udenda. Mtu wa Mungu, ukiwa mlinzi katika roho, minute, yani usiombe tu bisho, maanisha kuwa kama Melchizedek, unaona na unapiga na kitu kinatokea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vitu vinatokea. Sasa sisi yetu kidogo tu unazila. Yaani sisi Ukristo wa kwetu Bwana unachekesha. Yaani maombi kidogo tu ukifanya kitu naacha, natoka. Yesu waombaji na wewe unainuka muombaji. Shame on you. Shame on you. Melkisedeki angekuwa hivyo tu wangeshinda. Wangeshinda nauliza. Lakini sasa hivi tu tuna waombaji madeko, kuzila, dakika mbili kahaga anaenda nyumbani, dakika mbili ameaga anaenda huku. Yaani waombaji wa kwetu sisi ni changamoto tupu. Tupu. You people should be serious. When God told you you need to be here, be there. Be there. Nanichekesha sana watu wa Mungu. Mtu unawaza chakula, unawaza kwenda nyumbani, unawaza chakula, unawaza sijui vitu gani. Vita inaendelea, wewe uko sehemu nyingine. Nini? Watu watanionaje? Dunia itanionaje? Ndugu watanionaje? Na sisi tunakuuliza Mungu anakuonaje? Haleluya. Maana wewe upo kwa ajili ya kuangalia watu wanakuonaje. Na sisi tukuulize Mungu aliyekuweka kwenye eneo anakuonaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia choose God over everything. Chagua Mungu zaidi ya kila kitu. Msomaji yupo?
Amina.
Endelea mstari unaofuata.
Waebrania sura ya 7.
Sio Waebrania, Mwanzo. Mwanzo 14 kuanzia mstari wa 21.
Amina, nitasoma. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuone ushindi wa muamini kwa namna nyingine. Huo ushindi wa muamini mwingine nimekwambia kuombewa au uombaji. Haleluya. Kwamba ni lazima muamini awe muombaji au awe na anayemwombea. Tunaelewana vizuri? Kumbuka Kristo anatuombea. Kwa sisi tunatakiwa tuhakikishe tunashinda vita zote. Biblia inatuambia Ibrahim au Abraham kashinda vita falme ngapi? 4. Tunapozungumza, tunapoleta katika uhalisia falme 4, tunaweza kusema hivi, unashinda vita ya emotion. Unasema emotion unamaanisha nini? Hisia. Kwamba unashinda vita ya hisia inayokuja kwenye maisha yako. Unashinda vita ya kufuata mapenzi ya mwili au mambo ya mwili. Unashinda vita ya mazingira. Na hii ndio kitu ambacho kiko kwa watu wengi. Kwamba unashinda vita ya mazingira. Hivi vitu tunavishindaje? Kwa kuomba. Kwa kuomba. Haleluya. Hisia, mazingira, mapenzi ya mwili yasiwe na nguvu dhidi ya mapenzi ya Mungu. Do you understand you people? Tunaelewana vizuri? Sasa tunapoangalia kwenye swala hili linalofuata, mstari wa 21.
Soma mstari wa 21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe.
Ndio. Mfalme wa Sodoma anamwambia Abrahamu, nipe mimi hawa watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambiaje?
Mstari wa 22. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham hapa tunafundishwa kuhusiana na nini? Kushinda vitu vya mwilini. Overcoming the power of substances. Vitu hivi, mambo ya mwili mwilini. Huyu jamaa anataka kumteka Abraham kwa kumpa vitu. Anamwambia ampe watu. Hem, rudia tena hapo.
21. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hawa watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu.
Anasema lakini Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, naapa kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu, aliyeumba mbingu na dunia. Haya maneno Abraham alikuwa anayarudia sana kwamba ninaapa kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu aliyeumba mbingu na dunia. Sasa Biblia inazungumza haya maneno Abraham alivyokuwa anarudia hivi, alikuwa anamaanisha God is my everything. Aliyeziumba mbingu na dunia, yeye ndio kila kitu. Sasa hapa anasema Mungu aliyeumba mbingu na dunia, kwamba sitachukua uzi na kamba ya kiatu wala chochote kilicho cha kwako, usije ukajivuna na kusema kwamba umenitajirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hali ya kawaida tunasema kuna vitu ambavyo mtu anaweza anakuletea. Kuna watu wanatuletea vitu mbalimbali. Na ndio maana pale wakati tunaanza ibada nikasema, yani usije unakuja kutuonga sadaka. Unakuja kutuonga sadaka, alafu unasema watumishi niombeeni. Niombeeni napitia kwenye nani na mambo mengi sana na kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo naomba mniombee, natanguliza na sadaka yangu hiyo, hiyo sadaka yangu hiyo. Wakristo wengi ndio wako hivyo. Haleluya. Yaani anatoa sadaka kana kwamba anamuonga Yesu au anamuonga Mungu. Kwamba Mungu mimi niko tight, yani na majukumu mengi sana. Kwa hiyo nakuonga hii sadaka, unifanye nini? Unijibu, yani ujibu unavyoweza wewe. Abraham anamwambia siwezi hata kwa namna yoyote, siwezi kufanya huo ujinga. Kwa sababu gani? Vitu vya dunia, mambo ya dunia duniani, haya ndio yanayotufanya tunashindwa kujikuta tumeshinda kwenye vita zetu sisi kama waamini, kwa sababu ya tu vitu tudogo tudogo twa kidunia. Overcoming every earthly temptations, earthly temptation and earthly temptation of circumstances. Hallelujah. Kwa kushinda vita ya vitu vya kidunia, mambo ya kidunia, tu vitu tudogo tudogo. Simu kama hii, mtu anakuambia njoo nitakupa iPhone 14, 15, na wewe unamkana Yesu wako kwa sababu ya iPhone 14 au 15. Haleluya. Yaani mtu anakuambia njoo huku kwangu kuna hiki na hiki, nitakupa hili na hili, nitakupa hili na hili. Na wewe unamwacha Yesu wako au unaondoka kwenye position yako kwa sababu ya tu vitu tudogo tudogo au mambo madogo madogo. Hata kama ni gari, mtu akikwambia njoo huku nakupa gari, nakupa sijui kitu gani, sijui nakupa vitu na vitu gani, wewe unajua alama ya Mungu iko sehemu fulani. Mtu wa Mungu, acha ujinga, kaa kwenye alama ya Mungu. Bora gari lipotee, bora ukose gari, bora ukose hivyo vitu vingine, lakini alama ya Mungu isiondoke kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa namsikiliza siku moja, anazungumza kwa habari ya huduma yake. Anasema wakati anaanza huduma, alikuwa kwenye huduma ambayo hiyo huduma sasa imefika sehemu yeye na baba yake wa kileo tuseme, wakawa kama wameingia kwenye niseme nini? Yes, tofauti. Wewe ndio umetumia lugha nzuri kabisa. Wameingia kwenye tofauti kati ya yeye na baba wake wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanakuja watu wengine, waumini wengine wa kanisani wanamwambia, hata hivyo wewe siku hizi ni wewe ni fire. Yaani ni fire kuliko baba. Stupid. Stupid. Siku ukikutana na mtu wa hivyo piga kibao, anakuondoa kwenye nafasi. Haleluya. Yaani anayekugombanisha kati ya wewe na babako, alafu wale watu wanaokujaga kukuambia hivi, yani labda pengine wewe ni mtumishi wa Mungu au kanisani una kitu, alafu anakuja anakuambia hivi, hata hivyo siku hizi wewe una nguvu kuliko mtumishi wa Mungu, wasua kibao. Kwa sababu ninakwambia kabisa, mtu wa hivyo yani anakuponza vibaya sana. Kivyovyote vile lile neno linakuwa, hao watu wanakuwaga na uharibifu kwenye maneno. Lile neno linaingia na nguvu kwenye kichwa chako. Ukikutana na baba yako wa kiroho, unaanza kumuona hana nguvu, wewe ndio una nguvu kabisa. Na shetani hapo anapakamataga kabisa kabisa. Yaani unaanza kujiona wewe karama zako ndio ziko power kuzidi baba yako wa kiroho. Mimi nikwambie, mtu yoyote aliyekutangulia ana experience kuliko wewe, hata kama unafufua.
Baba wa kiroho, Mungu aliyemweka juu yako. Si mnakuwa na mababa zenu wa kiroho, sijui mama wa kiroho, sijui nani. Haleluya. Kama Mungu amekuweka hapo, mtu wa Mungu, hata kama wewe unafufua, unanisikia vizuri? Hata kama wewe unaona baba yako haoni, yani usije ukajiona wewe uko juu zaidi ya baba yako. Never. Never. Siku ukifika hiyo hatua, ninakuhakikishia mtu wa Mungu, hautayaona yale madude yote ambayo unatamani kuyaona. Surely I'm telling you. Ndio hayo tunayomuona Rutu. Alijiona yeye ndio ana kila kitu, lakini ndio akakutwa mateka, akavurugwa. Kwa sababu gani? Alijiona yeye ndio yuko vizuri zaidi ya Ibrahim. Alijiona yeye ndio ana power kuliko Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninawaambia kilichotokea hapo ni misunderstanding za watumwa. Kwa hiyo wanaweza wakatokea mtu anakuambia kabisa, wewe una power. Siku hizi wewe una power. Yule baba mtumishi wa Mungu akakutana na watu wa namna hiyo, wakawa wanamwambia hata hivyo wewe siku hizi una power kuliko mtumishi wa Mungu, yani mbeba maono wa kanisa. Kwa ondoka, sisi tutakufuata. Akatokea tajiri mmoja akamwambia, nyumbani kwangu nina sound system, nina nini ngoma, nina shetani. Shetani akitaka kukutoa kwenye nani, yani anatafutaka na matajiri. Unasema hivi, Mungu alinionyesha kwenye ulimwengu wa leo, niliona kabisa nainuliwa. Niliona nainuliwa. Kumbe pepo, hapo unasema uliona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia tutaanzia nyumbani kwangu, kuna chumba kikubwa ambacho hicho chumba sikitumii, tutakifanya sehemu ya ibada. Utakuwa unakuja pale unatuongozea ibada. Sisi tunakutaka wewe, sio baba. Kwa hali ya kawaida mtu yote ambaye hana akili anaweza kumsikiliza yule mtu, au anaweza akasikiliza pesa. Hivi vitu sisi tumekutana navyo kwenye huduma, kwa hiyo tunaelewa. Kuna wengine wanaweza kwenda kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba kwa sababu alikuwa na ufahamu kwenye akili zake na alikuwa na akili kwenye akili zake, alikuwa anajielewa kwenye akili zake, kaambiwa kila kitu kipo. Hivyo unajua swala la kwenda kuanza huduma, una speaker, una nini, una kitu chochote, alafu unaambia tu Bwana Yesu asifiwe, haleluya, mpaka koli inakaribia kugonga. Alafu anakuja tu mtu tajiri anakuambia speaker zipo, PA ipo, kinanda kipo, hichi kipo, nani, anakurahisishia maisha kabisa kwa namna hiyo. Si unaweza ukasema utukufu wa Bwana umeshuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtumishi wa Mungu aliwaambia wale watu, akasema siwezi kufanya ujinga kama huu. Siwezi kukosana na baba yangu wa kiroho. Nikiondoka lazima niondoke nikiwa salama. Nikiondoka lazima niondoke nimemwaga vizuri. Na nikianza lazima nianze kulingana na Mungu atakavyoniongoza. Haleluya. Mungu hajaniambia mnipe hivi vitu. Mungu hajaniongoza nianzie kwenye hicho chumba. Kwa achaneni na ujinga huu mnaotaka kufanya. Na aliondoka akaingia kwenye maombi. Alipoingia kwenye maombi, Mungu ndo akampa kibali cha kwenda kusemezana na mtumishi wake. Akaenda akazungumza na mtumishi wake. Na alipozungumza naye akaondoka, akamwaga vizuri kabisa. Wakaagana vizuri na yule baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba yake akambless hapo. Akamwaga, akambariki. Japokuwa alikuwa bado moyoni mwake kwa sababu ya tofauti, alikuwa kama bado anamtaka fulani hivi. Lakini akamwaga, wakaondoka vizuri na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema baada ya kuondoka pale, aliondoka, wale watu hawajui alipotelea wapi. Hamna aliyejua. Alienda akajifungia, akamtafuta Mungu ajue direction inaanzia wapi kuanzia hapo. Mungu akamwambia sehemu yako ya huduma. Ni siku nyingi kabisa alikaa uweponi mwa Bwana apate direction ya yeye pa kuanzia. Mungu akamwambia sehemu yako ya kuanzia ni mkoa fulani nje ya ule mkoa alipokuwapo yeye na babake. Kwa hiyo ni mkoa fulani mwingine ambao hawamjui kabisa watu wa ule mkoa, hawamuelewi. Na by the way alikuwa ni mtu ambaye ametoka kwenye taifa lingine. Kwa anaamini kwenye ule mkoa Watu walikuwa wameshamjua kwa sababu ya ile church pale alipokuwa anafanya. Sasa Mungu anamhamisha, anampeleka kwenye mkoa mwingine ambao hawamjui, alafu kwenye hilo taifa yeye ni mgeni. Bwana Yesu asifiwe sana. As I'm speaking, anaoni kanisa lina watu wengi, limetanuka, limekuwa kubwa na nguvu ya Mungu inatembea.
Amina.
Haleluya. Namaanisha nini? Hakikisha vitu hivi vidogo vidogo visimpe shetani ushindi dhidi ya Mungu wako. Haleluya. Wadada mnanisikia? Yaani mtu anapokuja kukuonga simu, mwambie simu haina thamani dhidi ya Kristo. Siwezi nikavua uchi wangu kwa sababu ya simu nimkosee Mungu wangu. Nazungumza na watu hapa, mbona mnashindwa kuitikia amen? Mmeshavua ndio maana mnashindwa kuitikia amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia hivi, Infinix haina nguvu dhidi ya Kristo. iPhone 14, 15. Mungu wako ni mkuu sana kuliko hii. iPhone 14. iPhone unailinganisha na Kristo na mpaka unaenda kufunua mapaja. Shame on you. Yaani Mungu angekuwa anakuja anatupiga vibao kabisa hapo vitandani. Huko unafanya shughuli yako anakupiga teke, yani hapo unatokea hapo hapo kwenye kitanda. Haleluya. Ujinga kabisa. iPhone 14 unaenda kulala kabisa na unajiachilia kabisa na uchi wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Overcome it. Shinda hicho kitu. Yesu wako ana nguvu. Au kuna watu wengine wanasema mtumishi, kuna watoto ndio waelewe, wajue iPhone 14 haina nguvu. Hawa watoto wa siku hizi anafika miaka 12 naye anaona iPhone 14 ndio kila kitu. Mnashangaa mtoto wa miaka 12, mama anataka kuolewa. Piga kibao. Jeki kabisa huko. Asante. Haleluya. Bora kaelewa. Hawa watoto wanaelewa kwenye ulimwengu wa leo, nyewe mnaona kama hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe. Yaani ameelewa akasema mtumishi. Yaani hilo jeki kweli kabisa. Unatandika jeki. Ndio maana akacheka na kucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia wakaka. Achaneni na hivi vitu. Mapaja hayana thamani dhidi ya Kristo. Mapaja yanakufanya kabisa. Paja la mdada umeliona eti mdada wa watu maana wadada nao wanakuwaga na mambo yao. Mtu anajiona kwa sababu ni mnene, anakujipitisha mbele yako hapo hapo makusudi. Anajipitisha yani kakubania kabisa. Ah, kopocho kocho. Pokocho kopocho kocho. Pokocho kopocho kocho. Pokocho kocho kocho. Kaka wa watu sijui yani akili yako iyame. Yaani wewe ukiona anabeba pokocho kopocho kocho, mwambie kachoko choko choko. Pocho chocho chocho. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Paya kachokoto, rako chokoto. Haleluya. Nini? Ah, sitaki wewe unani wako hapa nitolee. Yesu wangu ana nguvu zidi ya hivyo vitu vyako. Tunaelewana wakaka? Mungu wetu ana nguvu. Sasa na wenyewe wanatufanyia makusudi, si ndio? Mtu anakuja kabisa yani. Juzi juzi hapa tumepita pale, sisi panaitwaje pale? Hapo panaitwaje hapo kuna kapabu hapo. Yaani kako wazi muda wote, masaa usiku wa manane kako wazi. Kwa bibi yake. Panaitwaje? The data. The Atra. The Atra. Hapo itakuwa hapo hapo. Hapo hapo karibiana kwa Omi Omi pale. Hapo hapo. Yaani unakuta kadada kanakuja eti tumbo wazi. Sasa sisi tunaenda pale pale kuomba. Hapo hapo. Hapo hapo the Atra. Mdada anafikiri ni wanaume sisi. Anakuja pale mbele ya kioo, tumbo liko wazi. Sasa sisi kwa sababu ni wadada, lakini kama wewe ni mkaka labda patu kuratata. Shoto papa papa. Nini? Unatuletea utumbo wako hapa kazi gani? Mungu wangu mimi ana thamani kuliko hilo tumbo. Vidada vyenyewe havieleweki. Kitumbo kimeweka yani kichafu, litumbo lichafu kubwa, yani nimekuwa kama mjamzito, nimejaa nimeshiba nini michips. Mara niweka weka hapo. Tumbo limesogea tena kikaptula cha hapa. Amesogea mbele ya gari hapo. Nashangaa. Sasa Shinyanga kuna kwenye na Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana watu wa Mungu. Overcome it.
Earthly substances, vitu vya kidunia ni vitu vidogo sana kutuingiza sisi kwenye mtego dhidi ya Kristo. Ni vitu vidogo sana vya kutufanya sisi tumwache Yesu kwa sababu ya hiyo. Kuna watu nazungumza nao sasa hivi wameongwa pesa kwa ajili ya kulipia kodi. Yaani wanakaa kwenye nyumba ambazo ni kwa sababu wanafunua mapaja ili walipe kodi. Rudisha hiyo kodi, rudisha hiyo nyumba, rudisha kila kitu. Nenda kalale hata majalalani, kalale hata kwenye matairi ya hapo. Weka kichwa, ingiza humo, lala hapo, lakini rudisha pesa ya kuongwa. Haleluya. Yaani sasa hivi wadada wanaona raha. Na akinyanyuka dada yoyote mwambie wewe ndio ambaye umeamua kuongwa. Kwa nini unaondoka mtumishi anahubiri? Kwa nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na wadada. Mungu wetu ana nguvu kuliko mtu, kuliko huyo anayekuonga, kuliko hizo pesa unazoongwa. Amua kumtegemea Kristo. Na nyinyi wakaka mnapeleka pesa zenu za kazi gani huko? Mna safari mbele, hamna nyumba, hamjajenga, hamjaoa, hamna direction ya maisha. Unaenda kumuonga mtu wakati hata gari huna. Na hata kama unalo, maisha gani wewe ya kukufanya uende uongo? Umekuwa Mungu wewe kwamba wewe una utajiri kwenye dunia hii zaidi ya Mungu yani. Kwamba wewe unagawa zaidi ya huyu Mungu wetu aliye. Haleluya. Wadada mnanisikia? Mlioongwa nyosha mikono juu. Wote mlioongwa ninawaambia, naongea tena narudia. Mnapotoka hapa, usiporudisha hiyo hela, sauti yangu itakusumbua kwenye ndoto wewe. Itakusumbua kwenye ndoto, hautalala. Hautalala. Kila saa utakuwa unasikia rudisha hiyo hela, rudisha, rudisha, rudisha. Umeongwa, toka humo, toka humo, toka, toka. Mpaka utatoka. Haulali. Wanasema mbona ninasikia toka nini? Toka ni kwako. Toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu, ninaomba nishinde dunia na vitu vyake. Na vitu vyake. Wewe Yesu, uwe mwanzo, uwe mwisho wa maisha yangu. Zidi ya dunia hii. Chochote kwenye dunia hii kisiwe na nguvu, kisiwe na sauti juu yako kwenye maisha yangu. Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, asiwe na sauti juu yako kwangu mimi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakuhitaji wewe uwe na sauti dhidi ya kitu chochote, dhidi ya jambo lolote, juu ya vitu vyovyote, dhidi ya vitu vyovyote kwenye dunia hii, katika jina la Yesu. Haleluya. Kama kuna mtu una simu umeongwa, rudisha hiyo simu. Kama una viatu umeongwa, rudisha. Mwingine anaongwa mpaka boxer, rudisha. Haleluya. Mlioongwa mpaka boxer, mmeongwa mpaka kaptula za michezo, rudisha. Wengine mnavaa sijui Simba na za watu, rudisha. Haleluya. Niko serious. Kuna mtu kaja akatupigia picha anasema, watumishi kweli mimi nilikuwa nimepewa hizi nguo na boyfriend wangu. Tena ex. Alafu bado anazo. Nasema hivi, iwe za ex, isiwe ni ex. Yaani awe wa sasa hivi, awe ni ex. Umeongwa, rudisha. Unanielewa vizuri mdada? Tunaelewana vizuri? Nimesema hivi, Kristo ana nguvu zaidi ya hizo boxer. Kristo ana nguvu zaidi ya hizo simu. Kristo ana nguvu zaidi ya hiyo nyumba uliyopangishwa. Rudisha kila kitu, mtake Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Overcome everything kwenye hii dunia. Yesu wako ana nguvu zaidi ya kitu chochote. Ili uwe mwamini ambaye unashinda, hakikisha Kristo ana sauti kuliko jambo lolote. Hivi mnanielewa nikisema jambo lolote? Iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni kitu chochote, Yesu wako awe na sauti, awe yuko juu ya chochote. Iwe ni watoto, iwe ni mume, iwe ni mke, iwe ni ajira, iwe ni biashara, Kristo awe na nguvu zaidi ya hivyo vyote. Haleluya. Namaanisha hivi, yani kuna sehemu Yesu anakuhitaji, alafu mume anakwambia sitaki. Kristo awe na nguvu zaidi ya sauti ya mume wako.
Narudia tena, kuna wanaume wanawapoteza wanawake kiasi kwamba wanawake wanavurugwa, wanapotezwa kwenye maisha. Kama mme Mungu amemweka kwenye maisha yako, omba kwa ajili yake ili mlie pamoja. Haleluya. Lakini asiwe ni mwanaume wa kukupoteza, asiwe na nguvu zaidi ya Kristo wako. Sijui tunaelewana vizuri. Narudia tena, mwanaume, mwanamke yoyote anatakiwa awe na nguvu, anatakiwa awe chini zaidi ya Kristo. Haleluya. Asije mwanamke akawa na nguvu zaidi ya Kristo. Sijui wewe unajua unanisaidia, unajua wewe unanifikisha mbali, sijui wewe sijui una hali yako iko hivi na hivi. Nimesema hivi, Kristo awe na nguvu zaidi ya mwanamke yoyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale mnaofanya ajira, ajira zisiwe na nguvu dhidi ya Mungu wako. Jana nimewafundisha na nikawaambia kabisa, watu wengi mpaka leo hii wanashindwa kutoa mafungu ya 10, wanashindwa kutoa malimbuko kwa sababu pesa zina nguvu dhidi ya Kristo. Haleluya. Ukijiona unashindwa kutoa fungu la 10, unashindwa kutoa malimbuko, ina maana pesa imekuwa na nguvu dhidi ya huyo Kristo. Mtu wa Mungu, baraka za Bwana zinashindwa kuja kwenye maisha yako. Utakaa unasubiri kubarikiwa, hautabarikiwa. Na wengine mikopo itawatesa miaka na miaka. Toa malimbuko, toa fungu za 10. Hii kama unataka baraka za Mungu zifunguke, toa mali, lipa madeni yote ya Mungu, lipa. Haleluya. Nimekwambia pesa haina nguvu dhidi ya Mungu. Jana nimekwambia, nimekusomea na mstari kabisa. Paulo anatuambia na Mungu wangu atawajazeni kwa kadri ya utajiri wake kulingana na mahitaji mnayoyahitaji wenyewe. Haleluya. Kwa upo utajiri katika Bwana. Upo utajiri, sio mshahara wako. Upo utajiri mbinguni kwa ajili yako. Haleluya. Fanya kazi, lima, fuga, fanya chochote ambacho Mungu ametaka ufanye, lakini usitegemee chochote kile katika maisha yako zaidi ya Kristo. Mtegemee Yesu. Haleluya. Amina.
Haya, pita, mkaribie. Yesu. Matumbo, achia matumbo, achia matumbo.
Yao, kwenye matumbo yao.